Wewe kama wewe, mama ametueleza kwamba ulimkubali kwa jinsi ambavyo ulijitoa, ulimkubali jinsi alivyo, licha ya kwamba yeye alikuwa na watoto tayari, lakini ulimkubali na ukamuoa hivyo. Kwa upande wako wewe, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo ili kuyatekeleza hayo maono yako ya kuishi pamoja naye? Mchakato mzima wa yeye kumchukua mpaka ukamuoa, ni changamoto gani ulizokutana nazo na ni kipi kilikufanya wewe ukeep on? Sawa. Swali la pili, tumekuwa tukiona na nimekuwa nikishuhudia kwa marafiki zangu wengi, ndoa nyingi mwanzoni zinajikuta zinaingia kwenye matatizo, sana sana kwa issues za kiuchumi. Katika mchakato wa kufunga ndoa mpaka kwenda kufunga harusi, wanajikuta wanafanya vitu vingi ambavyo muda mwingine vinatoka nje ya uwezo wao, na kwa maana hiyo wanajikuta wanaingia kwenye madeni. Harusi ikishafungwa na wameshaanza sasa maisha halisi ya ndoa, wanajikuta wanakuwa na mzigo wa kuanza kulipa madeni, na hiyo imekuwa ikileta shida kwenye maisha yao baada ya harusi ile wanasema. Kwa hiyo wewe una comment gani kuhusiana na watu wanaofanya vitu ambavyo vinakuwa zaidi ya uwezo wao? Na swali la tatu, juzi juzi kama tunafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwimbaji kutoka Nigeria anaitwa Mercy kama sijakosea, alifariki baada ya kupigwa na mume wake hadi akafariki. Alipigwa, alikuwa abused kwenye ndoa yake, na imekuja kugundulika kwamba ni issue ambayo ilikuwa ikiendelea kwa muda mrefu, lakini yeye yule mama alikuwa akinyamaza, hafunguki kwa jamii. Comment yako ni ipi pale ambapo partner wako mmoja anakuwa ni abusive, licha ya kwamba umejaribu kwa namna ambavyo wewe unaona inafaa, bado hashauriki wala hasikilizi, yeye ni mgomvi siku zote, na unahisi kwa wakati mwingine pia inaweza ikagharimu maisha yako. Comment yako ni nini hasa katika hili? Asante.
Haya, asante sana mchungaji, kwa ufupi tu karibu sana uweze kutoa majibu.
Asante sana kwa maswali. Si kama ushaoa, si tayari una mtu. Haya, jambo zuri sana na maswali mazuri sana. La kwanza, nimemuoa mwanamke huyu kwa kujitoa mwenyewe, kwa kumpenda. Miaka 40 mimi namuoa nikiwa na miaka 40. Nimetembea nchi nzima hii, wazazi wangu waliachana, nikachukuliwa na mchungaji mmoja. Alichosema Margaret kitu muhimu sana. Watoto wetu hata kama wanalala jioni tufanye maombi, hata kama wanalala ile mbegu inabaki. Mimi alinichukua mchungaji mmoja bora sana wa miaka nyuma, bora mno, baada ya wazazi kuachana, anaitwa Philemon Delem. Babu yake mchungaji Maroda, Shukuru Maroda, mkuu wa jimbo la Zanzibar, ndio alinichukua mimi. Mke wake yupo Vingunguti, ni mchungaji bora sana, alinilea vizuri sana, akatengeneza mmomonyoko wa maisha kutoka kule nyumbani ya wazazi wa pombe na mafarakano. Tulizaliwa watano, wenzangu wote wamekufa, nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo yule mchungaji alinisaidia kupanda kitu mpaka leo. Nazungumza, sijawahi kuona mchungaji bora. Alikuwa gombani na mtu, hana ukali, anazungumza na mimi kwa upole sana, amenitengeneza sana. Nilitoka baadaye, lakini nimerudi kanisani kwa ajili yake. Ile mbegu ikabaki. Kwa hiyo alisema kitu cha msingi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri nilipokuwa nataka kumuoa huyu baada ya miaka 40, nimezunguka nchi nzima, nimechimba dhahabu Tanzanite, maisha yote, nimeishi yote. Lakini nikamuoa huyu mwenye watoto, jamii ilipata tabu sana na ndugu zangu walishangaa sana. Hata kanisa lilinizomea. Kwa nini unamuoa? Hata kanisa ambalo nilikuwepo nilizomewa. Lakini pendo la mke na mume ni pendo la wazimu. Husikii, huoni, huambiwi. Utakuja kuona baadaye baada ya kuoana. Mimi pale kwa sisikii, sioni, sielekezwi, siambiwi. Mpaka tulipooana huyu. Na wakati hata akili vizuri nilikuwa sina kwa ajili ya upendo huyu. Hata ukiniambia sielewi, sina akili vizuri. Maana pendo la mke na mume mpaka uchanganyikiwe huyu. Amen. Unakuwa na pendo la wazimu katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Wazimu wa maovu, kuna wazimu wa upendo. Kuna wazimu wa kucheza step kwenye kwaya. Unacheza kabla muziki haujapigwa. Sasa huyu, hiyo changamoto yani nilipata changamoto sana. Kama sio upendo ningemwacha kusema kweli. Maneno yalikuwa ni mengi mno. Mimi na miaka 40 watu wanaletea msichana mwenye miaka 18. Sasa huyo naoa najioa. Hata nikicheka kama ninalia, maana yake ni nikitembea kama nacheza step, hata kuongoza na mimi atakataa. Kila saa watamuuliza kwa interview babako huyu. Yaani kila wakati ataulizwa nani huyu? Sasa ndoa inakuwa interview.
Kwa jambo la pili umesema unaishi na mwenzio lakini ana migogoro tu, haelewi na nini. Ndio, kwa sababu wakati mwingine mtu amekosa elimu, amekosa hajui sababu ya kuingia kwenye ndoa. Kuna matatizo mengi hujui. Amelelewa wapi? Ametokea wapi? Kwa hiyo hatukati tamaa, bado una nafasi ya kumsaidia. Amen. Umbebe kama hawa ni watu wachache, unamsaidia. Na wakati mwingine usiishi jana, uone kwamba hili limepita, tunaanza lingine. Una nafasi kubwa, hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Upo kwa ajili ya wengine kumsaidia. Na ndio maana umeaminiwa, umepewa huyo mtu, ameletwa kwako na maparachichi yake na nywele na nini, maparachichi haya matiti, kaletwa kwako mzima mzima. Hakuna mtu analetwa kwako mzima mzima. Huwezi kumbeba hapa mtu yote ukapeleka nyumbani kwangu leo, mtagombana mpaka kufa. Ameletwa mzima mzima na nyimbo na amelemeta na wazazi wake. Umeaminika, una kitu cha kufanya. Amen. We ni mtu wa maana. Amen. Kwa hiyo msaidie huyu. Lakini pia semina kama hizi, mazungumzo kama haya, nendeni kwenye maombi, mrudishe kwenye nafasi ya Mungu. Neno huwa linaponya mpendwa. Ataenda mahali atakutana na semina ya neno la Mungu, atatulia mwenyewe. Amen. Watu wengi wanakimbilia kwa wakwe, watu wengi wanakimbilia kwa ndugu wao, ndio wanaharibu ndoa wakati mwingine. Wadhamini wakishawapeleka kwenye madhabahu basi hawana nafasi tena, hawawakumbuki. Mkifarakana wanasema hao watu wazima wanaelewana wenyewe. Wazazi wa pande mbili waliwashangilia pale wakati wanakula sausage na ndafu na ubwabwa. Baadaye wanawaacha, wanawazomea mkikosana. Rudi kwenye madhabahu ya Mungu aliyewaweka kwenye ndoa, atapona tu, hakuna ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ulisikia, kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura 17 ulisikia ukatoa maji. Kwa sauti ya Mungu jua wakati wa Yoshua, katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15 lilisikia jua likasimama. Hakuna tatizo kwenye madhabahu ambayo litasikia sauti ya Mungu. Mrudishe kwenye madhabahu. Amen. Muombee, ataogopa sana. We pale mtu kama asikii, mwanamke asikii, muombee, sema Bwana, naomba unipe mke wangu, sio huyu. Huyu ametoka wapi? Nirudishie. Akikoswa na bodaboda huko anajua maombi ya mume wangu, ndio maana nimepona. Amen. Kwa hiyo jambo la tatu umesema watu hao wamekosana kule Nigeria mpaka wameuana. Alikuwa ananyamaza hasemi. Wakati mwingine unajua mkianza kutangaza ndoa kwa mifumo yetu na taratibu zetu, nyinyi mnawekwa pembeni. Kuna watu ndio wanawapangia. Sasa hiyo mpaka tutoke huko tunahitaji neema ya Mungu. Na wakati fulani nilishukuru wakati wa corona zilikuwa ndoa rahisi kweli, nilifurahi sana. Sikupenda corona iendelee, lakini tulifunga ndoa rahisi sana. Maana hakuna ukumbi, hakuna nini, wapiga hela tu wengi. Na MC mkumbatie, kwani mwenyewe siwezi kumkumbatia mpaka uniambie wewe? Basi ndio mambo ya kupiga hela hayo. Sio tunataka watu wapate semina namna hii, wakae wafundishwe. Nyie mnaandaa ndafu. Kwanza hiyo kwenye ile sherehe sio ndoa. Ndoa inaishia mlangoni, kwenye geti la kanisa. Ndoa inafungwa na Mungu. Mchungaji shahidi tu. Kule kwingine sio ndoa, kuna liturujia kule. Watu wanaenda tu kwenye sherehe. Sikatai sherehe ya kutambulishana, ni sawa, ni jambo la thamani. Lakini wakati mwingine nyie mnawekwa pembeni. Wanawatengenezea gharama kwa ajili ya mifumo. Nasikia kuna nchi moja ya Afrika hapa wamesema ndoa za gharama sana marufuku. Natamani ifike hatua ya namna hiyo. Watu wakusanyike, wanywe soda na kila kitu, warudi nyumbani. Wafahamishane tu, kwa sababu ndoa zetu za Kiafrika sio ya kwako na ya jamii pia na ya familia. Lakini zile gharama nyingine ni watu wametengeneza kupiga hela tu, gari ya baba mkwe, gari ya sasa we pale una sauti, ukigoma sasa tunakuachia. Lakini kuna watu wamekuja na ndoa matajiri, sisi tunafungia ndoa wao wenyewe na mke wake na nani wamemaliza. Kwa sababu huyu ndio mke wako, huyu ndio mnaishi wote, huyu ndio mume wako. Wengine wote wale washangiliaji. Unacheza mpira kiwanjani wewe uje. Wengine wote washangiliaji. Washangiliaji wanafika muda wanaondoka, mliofungwa nyie. Mkitoka pale una deni la kiatu, una deni la pete. Mungu atusaidie tupone huko, kwa sababu ndoa zetu hizi wanatuandalia ndio wanatutesa. Nilienda mahali fulani ndoa pombe milioni 6. Hela ya pombe tu. Sasa nimeenda washroom nikawa nalalamika, wakanirudishia hela yangu. Sasa mzee analalamika, mpeni hela yake aondoke. Sasa nipeni niondoke, kwa kuna shida gani? Wakanipa hela yangu nikaondoka, pombe milioni 6. Wakati bwana harusi na bibi harusi hawana hata pa kulala.